Naitwa Habiba Hassan. Jana tulikuwa huko, tuliomba mkubwa gari akatusaidia, tukabebwa vitu mara moja. Wakati tulibebwa vitu mara moja, na ambayo kwanza vitu ya kwanza, baba yangu mdogo alipigwa risasi kwa hiyo kijiji. Sasa yuko hospitali Kerua. Tukaacha boma yetu yote hivyo. Kutoka hiyo siku mpaka sasa ilikuwa tunaomba gari ya serikali tuhamishe. Jana ndo tulisaidika, tulipata gari. Penye tulipata gari, gari ilienda kutuhamisha. Dereva akabeba vitu, hiyo ngine akazima simu hakuturudia. Akazima simu hakuturudia. Ikiwa tunakaa hapo hivyo, tukaanza kuvamiwa kwa boma. Ndugu yangu ako na miaka 15 aliuawa. Baba yangu mdogo ako hospitali Kerua, hali yake ni mbaya. So tunauliza, wako na serikali peke yao, sisi hatuna serikali. Kitu ya pili, ile kitu tunauliza haswa, mwenye alikuwa anatubeba hiyo mzigo ni askari. How comes yeye ni serikali anazima simu, hawezi tutoa hata msituni, anatuache kwa msituni? Ile uchungu wangu kubwa niko naye ni hiyo.
Mimi naitwa Isaac Muhammad Ali Umbao, officer retire, nasimamia hii boma hii. Mimi hiyo jamii, mimi ndo chairman. Iko shida saa hii, mtu ya nne ndo ilikufa. Sisi tulali usiku na mchana.
Nini ilifanyika?
Ile inafanyika, wamebora mbuzi, mbuzi ile kurudisha, waliua hiyo kijana ambao yuko miaka 18 na miaka 18, na juzi waligonga mwalimu iko kwa hospitali Kerua. Ingine saa hii wamegonga iko General hospitali ya tatu, ya nne iko jeraha saa hii nalala saa hii hospitali. Mbao sisi tumehangaika kila wakati, jamii moja nachukua mali na bora mali na ua jamii yote ya Somali. Somali sasa hakuna maisha ilibaki, mpaka wanakujia nyumbani. Mbuzi Kambi Garba habana iko, gombe habana iko, hapa Takwa habana iko, LMD wacha imeisha. Kina mama wale ile hana bana karibu nafika 110. Sisi tumehangaika, watoto haendi shule, sisi hakuna usalama. Serikali ya Isiolo tunaanza kueleza mambo yote na hakuna hatua anachukuliwa, na sisi naishi pamoja, hakuna siku tunabora mali yao na hakuna siku tunaua. Kwa hivyo sisi iko shida, serikali tunataka tunaomba ya kaunti hii achukue hatua. Bia gombe ya Meru nakuwa M-Pesa, kwa sababu Meru mwenyewe hawezi ishi Isiolo. Ambao hao watu alipatiwa bunduki ya KBR 340. Kaunti ya Meru wamechukua bunduki 67. Kwa Isiolo walichukua 240. Sisi maisha yetu iko hali hatari. Tunaomba hii serikali ya kaunti tafadhali asaidie hii jamii, sisi tusihangaike kila siku. Na hii sasa wanaonekana maisha ya kubora mali wamepita, wanahangaisha wananchi Somali, Meru, hii kabila mbili amehangaika na Borana. Hakuna mtu ambao naishi Kambi Garba analala salama, Takwa alali salama, LMD alali salama, na serikali iko. Tunaomba serikali ya kaunti hii asaidie maisha hii kubadilika.
National government, Minister Internal Security.
Na sisi nyuma ya saa hii, leo ndio mwisho ya kulia Somali Borana.
Waa la weysaysaa usug wax yar. Dad badanaa weysaysaa macallin. Dad qariib 20 gaara.
Jina naitwa Said Muhammad Hassan. Kwanza shukrani zote ni ya Mwenyezi Mungu. Leo sisi kama jamii ambaye ni wakaaji wa hii kaunti ya Isiolo tuko na huzuni. Sina mengi la hata kusema kwa sababu siku tatu mfululizo tulikuwa na shida mbalimbali. Leo tumezika mtoto mdogo. Juzi pia kuna kijana ambaye alipigwa mahali hiyo hiyo, mtoto aliuliwa jana, na hiyo mahali ni hapa karibu, ni kilomita 3,
Indene town.
ni ndani ya town. Na hizo maneno mpaka saa hizi hakuna mwanasiasa yoyote ambaye amezungumzia hizo shida ambaye tuko naye. Hiyo shida yetu inaonekana inatuudhi sisi tu, hakuna mtu mwingine ambaye inaweza udhi. Na pia wale wajambazi ambaye wanakuja kuvamia sisi, jana walivamia mahali nne, watu waliitana kutoka mahali mbalimbali, wanataka kuhamisha hii wa jamii. Hii ni kitu ambaye siasa pia iko ndani, sio wahalifu peke yake. Hii watu wako na silaha ambaye hata jana maaskari walishinda kuvuka kutoka hii daraja mpaka hata hii maiti tulishinda kubeba. Kwa hivyo sisi tunaomba rais, kwa sababu sisi hatuna viongozi, hakuna viongozi ambaye anaweza sikia uchungu pamoja na sisi, kwa sababu tangu jana hakuna viongozi ambaye amejitokeza na ameongea hii shida zetu. Ni kama ni Isiolo hakuna shida. Isiolo mimi leo naongea hapa iko na shida, usalama imetoka kwa mkononi, mashule mingi imefungwa. Kambi Garba kuna ambaye siku tatu watoto wajasoma. Hapa LMD ni namna hiyo, kila mahali Bulapesa ni hivyo, unasikia.
Mohamed Abdullahi kutoka jamii ya Somali. Kusema kweli sisi ni citizen ya Kenya, lakini wale huyu tunakaa kama sio citizen ya Kenya. Tunauawa kila siku, kila siku watoto wetu wanauawa. Watu karibu 95% ya hii makaburi ni watu kuuawa na kuchukuliwa mali yao. Zaidi ya hii hatuwezi vumilia, tumevumilia ya kutosha. Hata tumeisha kwanza, hata hakuna kitu ya kuvumilia, tumeisha. Sasa ile kitu iko serikali kuu tunataka Ruto tumechagua, itakuwaje tunapigwa na kabila moja kila siku? Itakuwaje? Hatuwezi kubali hiyo. Mahali tulikuwa tunaishi ambaye ni boma yetu tumehamishwa, saa hii hatuna mahali. Sisi ni kama refugee, hatuwezi kubali kitu kama hiyo. And this the end of this, hatuwezi kubali. So kile kitu tunataka serikali, baada ya wiki moja kama hamtachukua hatua, kusema kweli sisi hatuwezi vumilia zaidi ya hii. Sasa tunangojea tu watoto wachukuliwe kwa ndani manyumba, hatuwezi kubali. Mali imeisha, hatuna mali dakika hii. Kwa hivyo serikali tunataka wachukulie hii kitu hatua, hatuwezi kubali, hatuwezi kubali.